Mbele ya basacrificateur akawaambia tu hivi, tuwaogope nyie, tumuogope Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumfuata Yesu kuna mambo ambayo yanabadilika maisha ya mtu, na ya kwanza ni weye, maisha yako ya zamani inabadilishwa. Ule mtu wa zamani, ule ambaye alikuwa na tamaa mbaya, ule ambaye alikuwa na mambo mabaya, anatoka, unakuwa mtu mpya ambaye anaumbwa na Mungu, ambaye anaingia. Na saa utakuwa na maréactions zako, kila mtu atakuwa sema ule anaokoka, hata bana yake mimi atakuwa sema lakini Danieli wakamtafutia paka wapi? Sasa walimkosa, walimtafutia paka wapi? Hakuna kutaenda kusheria ya ndio kutaenda mtafutia basi. Huyu mu Yesu yote hatumuoni. Leo shile tuko nasema na Bakristu ase shindo Bakristu wenye tulituko hapa tuko na représenter Kristo hasa duniani, tunasema bakitutafutia wote watatubana. Bwana Yesu atuhurumie. Unaenenda na maisha yako namna gani? Haleluya! Sa maisha yetu kama impendezi Mungu, hata kupendeza wanadamu itakuwa ni ole sana. Sifa kwa Bwana. Inabidi maisha yako utafute kufanana na Kristo. Jiulize, nini ambayo inatumaka mie ninashindwa kuambatana na Kristo? Laisse-moi vous dire la vérité. Problème maisha iko tu, uwe mpagani uwe Mkristo, sasa tuko na manini na matatizo. Haleluya! Lakini Mkristo aliye na akili atajiambia, mimi ni Mkristo, siwezi ingia muile mambo. Kazi yenye unafanyaka, kila kitu uko unafanya, kila mtu anaiwaka se ukienda kwa ile mama wewe jipange, kama ni vya fraude bongo juu ya nini? Si njo bale ba makanisa yabo ya Bakristo njo wakule ya saba. Kila mtu iko na adresse. Quand on prêche ici, unasikia mtu anakuambia se kae musulman iko kumagasin, ikifika saa ya kusali tunafanya nini? Anafanya nini? Anafunga mlango. Mais Mkristo kama iko kumagasin, ikifika saa ibada anakwambia hata dimanche ni siku. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nilikwambia, nilisoma fasi moja Biblia yenye iko anishangaza, na acha nikurudilie ile andiko iko mu Luc 12:25, aseme hakuna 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 kitu cha mwanadamu anaweza ongeza kwa maisha yake wala kupunguza. Ilikuwa habari ya bwana umwa hivi analima anavuna na yaza, kisha anasema acha nikule sasa, sababu mie nimejitia kabisa, nishaweka gala zangu za mingi. Mwakaambia ça va, tutaona kotalikuli. Hakuna kitu tunaweza ongeza kwa maisha yako ama kupunguza. Haiko kutafuta sana ndio kupata. Usimame hapa kwa RN5 kesho lundi asubuhi, utaona kwa iliko natoka huku yulu banashuka, kwa iliko natoka huku banapanda. Je te pose alors la question, maisha nenda ile franc nenda tafutie ile kalaka fasi gani? Iko ku nord, ku sud, est, ku ouest? Tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza nini? Ufalme wa Mungu, sababu vyote vyenye uko unatafuta pasipo Mungu kukusaidia ni bure. Kwa mtu mwenye iko mkanisa iko nasema bo, nilikiingia mule tu siku ndakufa mapeni baniziki biko kanisani, siku ndakufa bafanye nini? Alors tulizane mwi période tulikuwa hapa isa watu walipanda panda kwa wakakimbia, unaenda kufia kule kuzikaka. Mimi nenda mwile kanisa tu wanisaidie, nikipata problème watafanya watanisaidia. Kila nike nilipia kwa kusaidia Mungu asipo. Mfalme mmoja akanifurahisha sana, ase akajilia mwanamke mmoja anakia mwambia ase, mfalme tusaidie. Mfalme akamwambia ase, Mungu asipokusaidia mie sina nienda fanya. Mfalme ndio anajilia, ndio takuta kama kiani angalia na sitaenda. Basi ni problème yetu, ni problème individuel, ni wewe na Mungu. Hakuna habari ya mama na mtoto, hakuna habari ya bibi na bwana. C'est un problème privé. Tafuta Mungu, tengeneza maisha yako wewe na Mungu. Haleluya! Tafuta huyo ambaye ni relation na Kristo. Sababu mwenye atakusikilia huruma haiko mie. Unaweza tunaenda omboleza yo pole pole pole, na mimi nafanya nini? Mimi naenda si pole, isha nitakuomboleza pole. Ulisikia nilibakia ama wakwambia shetani luma sasa vile na kuluma. Mwenye problème ni yako. Utazunguruka nyumba ya maombi, utazunguruka makanisa, hakuna moto wa kutia moto, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kutia moto ni wewe, wa kutengeneza maisha yako ni wewe peke yako. Na mimi niko na droit ya kutengeneza. Enzo mchungaji akasema hapa, akasema mprédication iko direct kwa telefoni, akasema tusikie tafutia kwa nini pesa hapo, ndio kumtafuta nani? Bwana wa mabwana. Juu ya ile problème yale serviteur maisha toka ba parcelle juu ya nini? Alikamata Yesu haiko mwenye wokovu, Yesu ni mwenye kuenda kutafutia kwa nini franga. Mwimbaji anataka piga sasa, piga gitara, tuko na événement, unaniita Marco, ziko nipatie kama ziko ndakuya kwenu ndakia wapigia gitare bien. Prophétie iko kwanza, niseme ndakufungia zamu leta uko naona kwetu tuko nenda potelea. Oh, haiko njo yenye kuleta kanisani, haiko njo yenye Yesu alituitia ile alituitia. Mimi napendaka depuis Genèse mpaka Apocalypse, Mungu iko naambia watu sa volonté numéro 1 iko ya nini? Iweni watakatifu jinsi mimi Mungu nilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yetu inabidi watu itie kuile ligne droite yenye Mungu anataka tuitie hapo. Mais leo hatuko natafuta kutia ile maisha, mais tuko napenda tuambelile parce que j'ai quelque chose, manake mimi ndio niko na Mungu. Hapana. Bwana Yesu aturumie sana. Et y a des gens wanakosa neema ya Mungu sababu walimpatia franga mbele. Je donne un exemple. Niko na nilienda lomba kazi quelque part na déposer lettre ya embauche yangu pa mais niko angu nani swate insurance papa di tutakuwa na événement fulani mwa hivi na unapiga unaweza piga gitari bien ama clavier bien, kwa tupigie papa die Roho na akili mtumikie, juu tunakuwaka avec des versets zenye tunakuwa na tia kwenye haizingi ikala, tunazitia mapema mapema juu tusatisfaire nini volonté zetu za kimwili. Papa tena ananipatia 50 yangu, oh, lettre yangu ya mbosho niliacha wapi? Quelque part nishapata salaire. Eske Mungu anaweza enda nitetea tena kule? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atenda nitetea kule ama nishapata yangu salaire? Nishalipiwa, si salaire ishaingia. Tusitafute kwanza yenye iko inaonekana saa hii, tafuta kwanza maisha yako ya baadaye itakaa wapi. Kila icho leo jiulize jambo moja, nikitoka saa hii ndaikala wapi? Niye wa Christian, ndaikala wapi? Niye papa fulani, mama. Tu dois te poser cette question. Sababu ikuingia mwana kuita Mkristo, sikatali, haiko vibaya, ni bien, c'est très bien. Mais jambo ya kwanza, nilimwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Eske maisha yangu inafanana wa Kristo? Sababu nikisoma kitabu nani, Actes des Apôtres 11:26 banasema waliona mwenendo na baliona jina, baliona Yesu. Et aujourd'hui banaanza ita se Bakristo nakuwa ba farceur. Pourquoi? Parce qu'il y a des farceurs benye bako munyimusiye. Bwana Yesu apewe sifa. Jitie kurahi sa vile mtoto wa Mungu, jitie kurahi sa vile mtoto mwenye iko kwa baba yake, na baba akisema neno anasikia na anatekeleza. Ni vizuri kujua maandiko, ni vizuri zaidi kuweka ile maandiko katika matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame tumwombe Mungu.